Naam, mtazamaji wa Global TV, kama unavyofahamu Desemba 9 huwa tunasherehekea sikukuu za uhuru, ambapo Rais John Magufuli aliwaachia wafungwa kwa upande wa mkoa wa Mwanza wafungwa 190. Tupo katika gereza kuu la mkoa wa Mwanza Butimba. Mimi naitwa Idi Mumba, tunazungumza na mkuu wa mkoa wa Mwanza. Pia tutapata nafasi ya kuzungumza na wafungwa wenyewe baada ya kuachia, furaha yao ikoje.
Mimi Timotheo Silas kwa niaba ya wafungwa wote walionufaika na msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taazima napenda kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha tukio hili kubwa kitaifa kufanyika. Na pia kwa niaba ya wafungwa wenzangu wote tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutusamehe wafungwa bila kujali aina ya makosa tuliyofanya. Tunaomba Mungu ambariki na kumjalia afya njema. Na tunaomba kupitia nafasi hii ya msamaha wa Rais kuomba msamaha kwa viongozi wote wa taifa letu la Tanzania wa kidini na kiserikali kwa makosa ambayo tulikosea jamii ambao ni ndugu zetu wa Tanzania wenzetu. Natumia fursa hii tena kumwomba Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ametoa msamaha kwa wafungwa 5333 kama sijakosea,
5535.
5533. Sasa msamaha huu ni msamaha mkubwa kutokea katika historia ya taifa letu, lakini ukilinganisha na idadi ya wafungwa walioko magerezani, bado waliobaki ni wengi kuliko waliotoka. Ombi langu kwa heshima kabisa, namthibitishia Mheshimiwa Rais kwamba wafungwa wengi hasa waliofungwa vifungo virefu, vifungo vya miaka kuanzia 5, 10, 15 mpaka 30 na kuendelea, vifungo vya maisha mpaka vifungo vya konde vya kunyongwa, wafungwa wengi wamejutia makosa yao, nikiwemo mimi. Na vile vile napenda kumthibitishia Mheshimiwa Rais kwamba kuna viongozi wa kidini ambao wanaingia humu magerezani, wanatufundisha neno la Mungu, wametujenga. Naomba kupitia fursa hii, kwa sababu Mheshimiwa Rais anasema watu wafanye kazi na tumefundishwa, lakini elimu tunayopewa hatupewi vyeti. Wale ambao wamepata fursa ya kututambua na kufahamu kwamba tuna taaluma za ufundi, kuna mafundi seremala hapa, kuna mafundi cherehani wamefundishwa na mafundi ujenzi na taaluma mbalimbali. Basi tunapotoka huko, nyinyi ambao mmetufahamu muweze kutusaidia kupata fursa za ajira katika makampuni mbalimbali ya ujenzi yanayoendelea katika taifa letu.
Shukuru sana, nimeingia nikiwa mdogo.
Una umri gani?
Sasa na miaka 28.
Uliingia na miaka mingapi?
Nimeingia na miaka 20. Kwa jina la kesi ya mauaji.
Kesi gani?
Naona ilikuwa ya ugomvi kwenye madisco tu, yani tukapigana na mtu akawa amefanyeje? Amefariki, damu ikavujia ndani, akawa amefanyeje? Amefariki. I say Joseph Pombe Magufuli tunamshukuru sana kwa msaada aliotupa. I say tutampa kura, hatuwezi kuacha. Kwa kweli, yani amenigusa mno mimi, hata wafungwa wenzangu kule, yani amewagusa wote kwa kweli. Yani tulikuwa tutegemei itakuwa hivi, unaona?
Sawa.
Bana, tunashukuru sana jameni. Nashukuru. Naitwa Michael Elias, mkazi wa Geita, Nyang'hwale.
Huu ni muujiza, haijawahi kutokea watu 5533 kupewa msamaha kwa wakati mmoja tokea awamu ya kwanza, haijawahi kutokea. Amefanya Magufuli, tumuombee wote, tutapona, walioko magerezani na tulioko huku. Kwa jinsi Rais Magufuli anavyotupeleka tutapona wote.
Kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais kwa huruma yake na namna ambavyo ameguswa, yeye ametoa msamaha huu ambao haufuati wala hautizami kosa ambalo mfungwa amelitenda. Alichoangalia ni muda tu ambao huyo mfungwa amebakiza gerezani. Kwa hiyo ni msamaha wa aina yake ambao hakika unapaswa kusifiwa, ambaye anaona anayetakia mema nchi yetu ana kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli Kwa hatua hii ya kutoa msamaha mkubwa kama huu. Na tunachosema ni kwamba kwa namna ambavyo msamaha huu ameutoa imekuwa ni chachu ya kufanikisha urekebishaji ndani ya magereza, kwa sababu sasa wafungwa wote bila kujali vifungo ambavyo au makosa waliyotenda wanakuwa na matumaini kwamba kumbe inawezekana wanaweza kaja wakapata msamaha na wakatoka nje ya gereza na wakarudi kwenye jamii. Kwa hiyo hiyo inawafanya waendelee kukaa gerezani wakitumikia vifungo vyao kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo wito ninaotoa ni kwamba hawa wafungwa wote ambao wamepata msamaha, ambao ni sehemu ya hao wafungwa 5533, kwanza kama mlivyosikia wenyewe hapa baadhi yao, waendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa muujiza huu ambao ameutenda kutokana na imani yake na huruma yake na upendo aliokuwa nao kwa wananchi anaoongoza Watanzania wenzake.
Mimi naitwa Idi Mumba, endelea kufuatilia Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.